Social media inaweza kubadilisha maisha yako dakika 0 tu. Inategemea unaitumia vipi. Kama unatumia kuonyesha uwezo wako kwa kila ambacho unakifanya, au sio, itakuwa ni lit zaidi, kwa sababu kwa sasa trending ya dunia imehamia kwa chali kutoka Indonesia, anaitwa Ryan Alkandika maarufu kama Aura Farmer. Huyu ni chali ambaye ana umri wa miaka 11 tu na ametrend zaidi kutokana na ubunifu wake ambao anautumia kutengeneza maudhui yake, akitumia style fulani hivi ya kucheza akiwa kwenye mtumbwi, yeye na washikaji zake ambao wanafanya hizo shughuli za uvuvi na ukulima pia kipande hicho cha Indonesia. Namna ambavyo anacheza na kuongoza mtumbwi huo ndio imemfanya pata umaarufu mkubwa zaidi duniani, huku challenge yake ikitumiwa na watu mbalimbali maarufu duniani kama Wiz Khalifa na wengine kibao. Of course alifanya mahojiano na BBC Indonesia. Ryan anasema yeye alishangaa tu kuona marafiki zake wanamwambia kwamba yo, una trend duniani, ila hakuwa anajua chochote. Lakini yeye anasema anafanya vile kwa sababu ndio anapata furaha na kuongeza vibe kwenye kile ambacho anakifanya, ila yeye mwenyewe amekuwa surprised kuona mitandao inavyomwandika na trending the way ambavyo inakuwa, yani ni lit kabisa. Though ameanza kufanya hivyo tangia mwaka jana 2024, lakini impact imekuja kuonekana mwaka huu juzi kati tu hapa. So ina tafsiri ni bahati au consistency? Duka Huru, what's poppin'?
Kwenye social media kinachoangaliwa ni simple content, yani content nyepesi ambayo jamii inaweza kaengage nayo haraka haraka. Hata juzi kati tu hapa Akon aliongea kuhusu content ya ule mzee wa Uganda anaye dance na mwanaye, ni kwa sababu ya wepesi wa ile content na kitu cha kawaida. Na mara nyingi sana kwenye kuwa na consistency kwenye mtandao haimaanishi kuwa na mada kubwa kubwa. Unaweza ukawa na consistency lakini mada kubwa kubwa ukawa upati outbreak yoyote, lakini ukawa na consistency lakini mada zako ni za kawaida ambazo watu wanaweza wakazing'amua, wakazielewa, wakaengage nazo na ukapata breakthrough kubwa sana. Kwa hiyo kinachomata kwenye content in social media ni kutafuta mada ambazo ni simple, watu wanaweza wakarelate nazo, au mada ambazo ni simple, watu wanaweza wakarefresh, wakaengage, wakajientertain, wakaenjoy nazo. That's why huyo dogo amefanikiwa kwa sababu amepick kitu ambacho ni kidogo cha kawaida tu, alafu kimefanyika in very normal way, ndio maana kinampa traffic kubwa. Kwa hiyo kwenye ufaulu wa content marketing unafanikiwa baada ya mtu kuweza ku create simple ideas alafu zinaweza kuwa related mbele za watu, kwa hiyo watu wanaweza wakaipokea. Unaweza kufanya content milioni 1, lakini content moja ikakupa breakthrough kwa sababu ya uwepesi wa ile content. Na maana pia content creators wakubwa wote wamefanikiwa na wamevuma kutokana na content simple kabisa. Ukiangalia kama kina Khaby Lame ni content simple sana, kina Killy Mtanzania mwenzetu ni content simple sana, lakini zimepata breakthrough kwa sababu ya ile. Kwa hiyo watu wanaangalia relationship ya content yako na maisha yetu na namna tunaweza tukainteract na content yako. Kuna watu kama kina Zach King wana edit.